جعل هذه الأمة خير أمة أخرجت للناس لأنها تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يولي فضله من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حث أمته على القيام بالأمر بالمعروف ونهي عن المنكر لما في ذلك من الخير العظيم ونفع العميم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, ndugu Waislamu wa Muhoro, matarajio yangu leo tuna furaha kubwa kabisa kutokana na kupata jengo letu hili la kufanyia ibada. Tokea hapo tulikuwa tukifanya ibada, kwani neno ibada lina maana pana, ni ismu jamiu likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batin. Ibada maana yake ni jina lenye kukusanya kila yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia, iwe miongoni mwa maneno, vitendo vilivyokuwa wazi au vilivyojificha. Ukifanya yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo itahesabika ibada. Pia nimesikia matatizo yenu. Insha Allah, mimi nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi, nitafikisha huko chochote kile kitakachojiri, basi tutawasiliana kama mlivyowasiliana mpaka kufikia katika hali hii ya kupata jengo. Mimi ni mtu hapa hapa, hilo swala la kusema mtu wa Madina sijui Maka, mimi ni kama hivi. Waislamu, kazi ya kujenga msikiti ni miongoni mwa kazi zilizokuwa na kazi ambayo humkurubisha mja kwa Mola wake, na hiyo ndio kazi ya mwanzo kabisa aliifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina. Hakika alishiriki yeye mwenyewe Mtume kwa nafsi yake pamoja na maswahaba zake katika kujenga msikiti, na hii ni dalili tosha inayotujulisha kwamba kazi ya kujenga msikiti ni miongoni mwa kazi zilizokuwa tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man bana masjidan lillahi yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu ambaye atakayejenga msikiti kwa ajili ya kutaka radhi, kwa ajili ya kutaraji kulipwa na Mwenyezi Mungu, mtu wa aina hiyo atajengewa nyumba huko peponi, au atajengewa nyumba huko peponi. Kwa maana hiyo, watu wote walishiriki kutoa sehemu hii au kununua sehemu hii, walihangaika mpaka pakapatikana kujengwa kwa jengo hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatarajia kwamba atatujengea nyumba huko kwenda. Kila Muislamu anajua kwamba msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inachopasa kwa Waislamu ni kuimarisha msikiti, na neno kuimarisha lina maana mbili, lakini maana kuu ni moja. Ina maana binauhu wa tandhifuhu wa tatyibu, ni kujenga, kuupamba, kuuweka vizuri, mtu akipita anasema mashaallah, watu wa Muhoro wamepata jengo zuri la msikiti. Lakini maana hii itakuwa haina nguvu kuliko maana hiyo nyingine nitakayosema. Hii maana ya pili, kwa maana bimaana iqami salatin fi, kusimamisha sala ndani ya msikiti, wa dhikri, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa halakati la ilmi, na harakati za kielimu. Watu wanataka wafundishane humu Qur'ani, hadithi, hesabu, fiqh na masomo mengine yote ndani ya msikiti huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah Wayatadarasuna bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fima. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu wakiwa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, wayatadarasuna bainahum, na wakifundishana baadhi ya masomo mengine. Watu wa aina hiyo, watu wenye sifa hiyo, Mtume anasema illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu wa aina hiyo huwateremkia utulivu. Watu wa misikitini ni watu watulivu, wanatakikana wawe watu watulivu. Kinyume chake sasa hivi baadhi ya misikiti mingine watu wakipata misikiti ndio imekuwa fujo, imekuwa faudha, imekuwa ugomvi, imekuwa nakama. Sio lengo la misikiti hilo. Waghashiyatuhumur rahma, na hufunikwa na rahma ya Mwenyezi Mungu watu wakiwa misikitini. Wahafatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika. Wadhakarahumullahu fi man inda, na Mtume hutaja kwa Mwenyezi Mungu huwataja, tazama waja wangu wako katika majumba yangu wakifanya ibada. Msikitini jamani Waislamu, sio sehemu ya fujo, sio sehemu za kukosana. Misikitini ni sehemu ya kujuliana hali. Sheikh Hassan leo mbona mpaka saizi hatujamuona salati dhuhuri, hatujamuona la asri, magharibi, ana nini? Sengine yupo nyumbani imemkamata malaria, hana shilingi 2000 au 3000 za kunini. Tujitahidi ndani ya misikiti yetu kutekeleza yale ambayo yanayotakiwa. Tusiingie katika faudha, tusiingie katika migongano. Tunakuwa tunaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataraji kwamba hadithi ushahidi tosha wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya hizi. Na kama kuna mtu aliyetoa sehemu au aliyenunua sehemu hii, basi akusudie kwamba tarajio lake liwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuimarisha misikiti, na kuimarisha misikiti, watu wa sehemu hii wanatakikana wahudhurie kuswali hapa, sio kesho na kesho kutwa unapita hapa unawakuta watu watano tu wamekaa, mtu amechukua funguo ameenda shamba, msikiti umefungwa. Sio lengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu ibadu dini faman aqamaha faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama. Swala ndio msingi wa dini, swala ndio mpango mzima. Kwa maana nyingine anasema mtu ambaye atakayesimamisha sala kwa hakika atakuwa amesimamisha dini, na mtu ambaye atakayeacha swala kwa hakika atakuwa amevuka swala. Tujitahidi sisi wenyewe, ahali zetu, vijana wetu wakiende shule, wakirudi waje katika madarasa, wahudhurie misikitini kwa niaba ya kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hilo ndio litakuwa lengo kuu. Waislamu inabidi tufahamu kwamba muda huu wa kuwa sote sisi ni wazima, afya zetu tunataraji kwamba ni mzuri, tunaweza kufanya yale mambo ambayo kufanya kazi, kuswali, kwa kutekeleza maelekezo yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi. Mshairi anasema kwamba ya man ishtaghala bidunyahu ya man bidunyahu ishtaghala wa gharrahu tulul amali almautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amali la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bi khairi taba maskanuhu wa in banaha bi sharri khaba baniha. Mshairi anasema kwamba ewe mwenye kujishughulisha na dunia, ewe mwenye kushughulishwa na dunia, wagharra utulu amali, mtu ukamdanganya urefu wa matarajio, akawa na mipango mingi, atajenga nyumba nzuri, atanunua gari nzuri, atasomesha watoto wake shule zilizokuwa nzuri, mambo yale mazuri mazuri. Uislamu Kazi hayo Muislamu anatakiwa hayo, ni lazima ajitahidi. Uislamu haujakataza huo. Uislamu unatakikana uwe hivyo. Uislamu unatakikana mambo mazuri uwe nayo, lakini inatakikana ukumbuke lengo kuu la kuletwa wewe hapa ni nini? Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Mshairi akaendelea asema almautu yati baghtata, umauti humfuata mtu ghafla. Walqabru sunduqul amali, na kabri ndio sanduku la matendo. Sehemu ya kwanza, picha ya kwanza atakayoiona mwanadamu safari yake yote amefeli ni kabrini. Kituo kile ndio ataona picha nzima kwamba mimi nimefeli. Ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqabru rawda min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kabri ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, bali pia linawezekana likawa shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Adhana Allah. Mwenyezi Mungu atulinde makaburi yetu yawe miongoni mwa viwanja vya peponi. Akaendelea mshairi akasema, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hapana nyumba atakayeishi baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ataishi katika ile nyumba ambaye alikuwa kabla ya uhai wake. Wakati huu sisi ndo tunajenga nyumba zetu. Fa in banaha bi khairi taba maskanu, ikiwa atafanya mambo ya khairati, mambo yale ambayo anayetaka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taba maskanuhu, makazi yake yatakuwa mazuri. Wa in banaha bi sharri, na ikiwa yeye hataki kufuata yale ambayo yanayotakikana, yeye akawa mtu wa ibada hafanyi, watu basi anasema khaba baniha, atakuwa amepata hasara. Jitahidi ndugu Waislamu kutekeleza ibada, hususan Waislamu wengi tumeisahau ibada ya swala. Tujitahidi kufanya ibada hii ya swala. Kingine kama nilivyosema kwamba vijana wetu hawa tujitahidi wapelekwe shuleni, waende shuleni. Upande wa shule sina wasiwasi, ila huko upande wa madarasa waende shule na wakirudi waje katika madarasa tulislamia wasome, ili tupate vijana ambao wanaojua Uislamu wao. Matatizo mengi haya leo ya rushwa, kamari, riba na mambo mengine mengi tu yaliokuwa hayana maana ni kutokana na watu wamekiacha kitabu hiki. Sasa tujitahidi vijana wetu hawa wasome huku na huku ili waweze kuijua dini yao, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma nahala walidun waladahu min nihilin afdali min adabin hasan, hapana peo atakaolitoa baba kwa mwanawe peo lililokuwa bora zaidi kuliko kumfundisha mwanawe adabu iliyokuwa nzuri. Adabu hiyo ataipata hivi tu kwamba ameachiwa na baba yake hela nyingi atainunua dukani au sokoni? Hapana, ni lazima mtoto ameandaliwa, amepelekwa shuleni na ameletwa huku katika madarasa tulislamia kuleleka, kujua hichi haramu, hichi hivi, hichi hivi. Jingine, pale panapotokea mahitaji ya mwalimu kwamba mtoto kwa mwezi alipiwe shilingi 500, 600, 700, basi wazazi kama wazazi wanatakiwa wajitahidi. Waislamu leo upande huu mzazi anawezekana akawa yuko makini zaidi kutoa michango ya aina yoyote, lakini kwa upande huu wa madarasa tulislamia akawa mzito kidogo, akamwambia alikaa hapo nyumbani, nitakapopata hela nitampa huyo mwalimu. Huyo mwalimu ana matatizo, Mariam subiri hapo, siku nitakayopata hela nitakupa, utaenda. Mtoto unamjenga psychology nini? Anaona kwamba huku hakuna mpango. Na hii ni nini? Ni kutokana kwamba hatufuatilii maelekezo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi Kama kutakuwa na mtu ana haki, anastahili kulipwa malipo, basi mtu ambaye anayefundisha kitabu hiki Qur'an. Lakini leo Waislamu tunamuona mwalimu wa madarasa amekosa kazi, amekosa mwelekeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafadhili wetu hawa awape afya njema katika kujenga hii misikiti, mashule, visima na mambo mengine yote ya jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe. La mwisho kabisa, kwa kuwa tukitoka hapa tunaenda kufungua msikiti huo mwingine hapo utakaofuatia, kisha baada ya hapo tuanze safari yetu ndefu ya kurejea majumbani kwetu Dar es Salaam. Nilikuwa ninaomba.